Leo tunaye si mwingine ni Sumaiya Said. Karibu sana Sumaiya.
Asante.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante.
Bwana huyu sijui ni nani tuseme, ni ripota wa Gaza.
Ripota kutoka Gaza huko. Karibu sana.
Asante.
Sumaiya, naomba ujitambulishe mwenyewe kwa sababu ya kipaji ulichonacho kinakupa nafasi ya wewe kujitambulisha.
Kwa sababu ya kipaji chako, yani.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Sumaiya Dua Said. Ni mhitimu wa kidato cha nne katika shule ya Fountain Gate Sekondari. Nina miaka 17.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Ndoto yako ni nini Sumaiya?
Ndoto yangu ni kuwa an auditor ya mkaguzi masoko kwenye makampuni.
Ndio.
Yeah.
Lakini uka kipaji chako ni kipi?
Kipaji changu ni utangazaji. Utangazaji wa habari, vipindi mbalimbali, mambo yanayohusiana na uandishi wa habari.
Okay.
Natamani nichukue sauti yake niilete kwangu, afu yangu nimpe yeye. Sema ndo haiwezekani, hakuna namna, na wanajopo wangu wananivumilia hivyo hivyo.
Yaani hapo tu unaishia ku appreciate.
Una sauti nzuri sana, hongera.
Yaani,
Asante.
Ila ninachopenda mimi ya kwangu wanaivumilia hivyo hivyo, hakuna namna.
Hamna namna. Yaani hakuna namna. Ndo unayo. Ndo unayo.
Mimi na ndo huyu huyu.
Yaani uzuri wa sauti na kimo, maana Mungu akishakupa imetoka.
Sumaiya, tueleze kidogo. Wewe unasema unatamani kuwa mkaguzi na unatamani ukasomea masomo hayo hapo baadaye. Tunaweza tukapata CAG wa kwanza mwanamke hapo baadaye.
Yeah.
Sawa.
Ya kabisa.
Tuambie ikawaje ukaanza kufahamu juu ya hichi kipaji chako cha utangazaji?
Mimi nilianza kidato cha kwanza katika shule ya Fountain Gate Sekondari kwa 2020. Actually sikuwa najua kama nina hicho kipaji, lakini walimu wangu wakaniona. Shuleni kwetu sisi tuna media house ambayo tunatangaza habari na vipindi mbalimbali kuhusu taasisi ya Fountain Gate Academy nzima. Basi director akaniita akaniambia, "You have something." Nikamwambia, "Uncle, mimi naogopa, sijawahi kufanya hichi kitu." Akanambia, "No, you can do it. Jiamini kwamba unaweza, mpaka mimi nimekuita basi unaweza." Basi siku ya kwanza nikaingia studio, kipindi cha kwanza kurekodi ilikuwa ni morning talk. Nikamhoji mtu, uncle akaniambia, "Kumbe unaweza, basi hata habari unaweza." Siku nikapanda kizimbani, ilikuwa Alhamisi, nikatangaza habari na everyone was like, "Hey, she made it, amefanya, amefanya." Yeah. It was like that, na nikagundua kwamba I can do something, na mpaka sasa hivi nimetokea kukipenda. Na ndo kinanifanya mpaka leo hii mimi niitwe Sumaiya. Napenda sana utangazaji. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawakimbia kule wakaguzi.
Yeah, hamna, hamna.
Huku ni kuzuri zaidi, asikwambie mtu. Kuna maokoto, David, mhakikishie maokoto. Hatuwezi lala njaa. Yaani baba mwenye nyumba akinidai kodi namwambia angalia taarifa habari utaniona.
Wewe.
Kwa hiyo nakuhakikishia nitakulipa.
Hapana mimi si Mwankishiva Okoto.
Tusiandikie mate David,
Ya kabisa. Lakini nilitaka kufahamu kitu. Kwenye familia kuna mtu anafanya taaluma hii ama?
Yeah, wapo wanafanya taaluma hii.
Okay.
Yeah, na ndio maana na mimi hata mwenyewe nimependezana na nimevutiwa kufanya kitu hichi.
Okay. Ni nani?
Kuna baba, kuna ndugu zangu upande wa mama wako hivyo pia.
Wapo kwenye media.
Maki.
Yeah.
Yaani nikimsikia kuna mtu namsikia pia. Yaani kuna mtu namsikia kwenye kupose. Sasa na nika connect dot ya jina nikasema kuna mtu namsikia.
Ambacho nataka tufanye hapa, tusiandikie mate na mtangazaji naye apate nafasi kama ambavyo walisema you made it.
Ya kabisa.
Nataka na mtangazaji naye aseme you made it. Jamani, kama una maua kwa Sumaiya hapa, anza kuyaandika, wacha atupatie kidogo habari. Tunakumbuka saa 1 Shaban Maulid kuna habari alitusomea hapa.
Habari za saa 1. Sasa Shabani unamgombanisha na watazamaji. Asije akaanza kuja zamu ya Shabani.
Shabani mwandamizi, tende kazi Sumaiya.
Haya, twende kazi Sumaiya.
Karibu kipindi hewani ni Hello Wikiendi na hizi ni habari. Katibu Mkuu wa Uongozi wa Mataifa Antonio Guterres ameupongeza uamuzi uliotangazwa katika mazungumzo ya hali ya hewa ya COP28 kuzindua mfuko wa hasara na uharibifu ili kusaidia nchi zilizokumbwa na ongezeko la joto duniani. Guterres ameyasema hayo katika mkutano wa COP28 unaoendelea nchini Dubai, huku akiita hatua hiyo kuwa ni muhimu kwa dunia. Katibu mkuu huyo amekaribisha hatua ya kuendesha mfuko huo kwa mikono miwili ili kutoa haki ya hali ya hewa kwa watu walio hatarini zaidi. Mapigano katika Hamas ya Israel yameanza tena huko Gaza baada ya Hamas kukiuka makubaliano ya muda na kundi hilo la wanamgambo kufanya shambulio la roketi dhidi ya Israel. Jeshi la ulinzi la Israel limesema kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter kwamba limefanikiwa kuzuia mashambulizi ya roket kutoka Gaza. Hata hivyo, hakuna madai ya mara moja ya kuwajibika kutoka kwa Hamas kwa shambulio hilo la roketi. Asante.
Sema na huo ndio mwisho wa taarifa habari. Na wewe ni nani?
Na huu ni mwisho wa taarifa habari katika kipindi chetu cha Hello Weekend. Msomaji wako ni Sumaiya Dua Said. Karibu tena.
Hongera sana.
Hongera sana, hongera
Asante.
Ulifanya mazoezi kwa muda gani wewe ya kusoma habari?
sana.
Mimi huwa situmii muda kwa sababu kitu ninakipenda basi ni haraka sana. Na huwa naletewa kwa sababu katika show yetu kipindi cha news tunarekodi Alhamisi kinaruka saa 1 usiku, hivyo naletewa hata jioni, ni kusoma tu script naingia studio nafanya. Yeah.
Ah, okay.
Haya, umesema unapenda eneo hili la habari. Umekuwa ukivutiwa na kazi ambazo wanafanya wanahabari gani kama ni ndani na nje ya Tanzania?
Kwa ndani navutiwa na msomaji Ivona. Nampenda sana anavyotangaza, akikaa unaelewa anachokiongea na she's very funny hivyo yani nampenda sana. Na pia mwingine ni Zuhra Yunus ambaye hivi sasa ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Yeah, hao ni wananivutia sana wanavyosoma. Yeah.
Okay.
Unaona? Unaona uandishi wa habari?
Ndio.
Unafika Ikulu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo tasnia hii inakuwa ina mawanda yake na inakuwa ina faida zake. Tueleze sasa ndoto zako ni zipi katika tasnia hii?
Ndoto zangu ni kufika mbali. Nataka niifanye Tanzania iwe ni moja ya nchi ambayo inafanya mambo mazuri katika mawasiliano. Sina what kwamba kila mtu atafanya, kila katika uandishi wa habari kila mtu ana kitu chake. Kila mtu atakuja kwa mfano wake na atatangaza kwa utangazaji wake. Tuna waandishi wa habari wengi na kila mtu anapendwa na mashabiki zake kulingana anavyotangaza. Hivyo basi nina ndoto kubwa sana ya kuwa mtangazaji mkubwa sio Tanzania tu, nje na kufika katika ma channel makubwa makubwa kuonekana na to we make sure kila mtu ajue kwamba Tanzania kuna mwandishi wa habari mtu fulani, Sumaiya Dua Said ametokea Tanzania, anatangaza katika ma TV makubwa. Yes, hiyo ndoto yangu, kuwa mwandishi habari mkubwa duniani.
Wow, na itafanikiwa. Haya, tayari tumeshaanza kupata maoni hapa jamani, kama tulivyosema, wale wenye watoto wa Simba na Yanga wamewavalisha jezi, piga picha, tuma, sema anaitwa nani, kutoka wapi.
Amin.
Na wale wenye maua kwa ajili ya Sumaiya waanze kutuma. Tayari tumepata maua yako Sumaiya. Huyu anasema mimi naitwa Sauda Hamis, ninatokea Mbagala. Kwa kweli Sumaiya ana kipaji cha ajabu sana na ninamuona mbali hapo baadaye, lakini naomba kuuliza, baba yake ni yule mchezaji wa zamani wa Simba Dua Said?
Ndiyo, hajakosea kabisa.
Kwa hiyo anakufahamu wewe pamoja na baba yako.
Asante sana. Tuko na ndio.
Haya, bila shaka amepata hapa Sauda Hamisi jibu lake, lakini
Na Messi, mimi nitaomba niulize kwa sababu amemtaja mchezaji wa zamani. Leo Simba anacheza huko Botswana, lakini Yanga anawakaribisha naye Al Ahly hapa. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi Simba damu damu.
Ah, Simba.
Basi usijali, ndugu yako huyu hapa.
Asante. Mimi hilo lilikuwa swali langu. Mi timu ya taifa, kwa hiyo wewe Yanga, wewe nawalea wote, mimi mlezi wenu.
Haya, huyu hajasema anaitwa nani, lakini anasema jamani, sauti hii namuona Ivona Kamuntu kabisa.
Ndio.
Haya, umepokea kwa mikono miwili.
Nimepokea kabisa mikono miwili yote.
Haya, sawa. Tuambie, mnavyokuwa nyie kwenye umri wenu wa watoto huku chini, hii tasnia ya habari huwa mnaionaje? Mnamuona mwandishi wa habari ni mtu aina gani? Maisha yake mnayaona ni yepi? Kwa nini inakuwa inawavutia kwa namna moja au nyingine, au kuna namna ambavyo inakuwa inawaogopesha? Huwa mnaionaje hii?
Watu wengi wanachukua tasnia ya habari ni kitu simple sana. Sasa si kwa upande wa watoto. Ndio maana hata majumbani baba akirudi, tuweke habari. Kasharudi huyu, muda wa katuni sasa hivi. Kasharudi. Lakini unajua habari ni kitu kizuri sana kwa sababu kinatupa information ya dunia nzima. Kutokana na habari tunajua labda sehemu fulani vita inaendelea, labda kuna tatizo fulani, labda kuna kitu fulani kimeongezeka katika uchumi wetu hivyo. Hivyo basi habari ni kitu kizuri sana na sisi watoto hatutaki kukipuuzia kwa sababu kinatupa mambo mengi sana. Sisi watoto tupo katika dunia hii ya sasa na ina mambo mengi sana, lakini kupitia habari tunaweza kuelimika. Kwa mfano juzi kati hii mambo ya ushoga imepita mengi sana, unaona? Lakini kupitia habari na vyombo vya habari vinajua Juza watoto wafanye hivi na hivi na hivi. Hivyo habari ni kitu kizuri sana na sio kitu cha kukipuuzia.
Kwa ni kama kuna kamuongozo unakapata hivi.
Kama unakapata ya kuna guidelines fulani kutokana na habari, mimi nitafanya kitu fulani na najua nitanyoka tu.
Dunia inaendaje?
Na hasa hasa Azam TV, you made it, vipindi vya watoto. Hivyo mtoto anapata kuelimika na kujua mambo fulani ni mazuri na mambo fulani ni mabaya.
Na tunavyoelekea kumaliza kwako, utuambie Sumaiya, kwenye habari kuna ambao wanapenda kufanya zaidi michezo, wengine current affairs au masuala yanaendelea katika siasa, mambo ya kijamii, wengine anapenda kuwa reporter, mwingine anapenda kuhost program kama hizi hapa, mwingine anapenda ni yeye asimamie uzalishaji wa vipindi, yani ukimkuta huko katika eneo lake huko, yani umwambii chochote. Wewe
Mseme tu ni Sauda Hussein aliyepo sasa hivi.
Okay. Wewe katika eneo gani unahisi utakuwa utafurahi zaidi?
Mimi katika eneo la news, habari, kuhabarisha watu, hiyo ni eneo ambao mimi ukiniweka I feel like niko comfortable, napenda kufanya kitu hicho kwa sababu napenda habari, hivyo I have to kuwapa watu taarifa tofauti tofauti.
Okay.
Hivyo mimi ukiniweka kwenye news nafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa unajionaje hapo miaka 5 baadaye?
Hongera sana.
Najiona mbali kwa uwezo wa Mungu. Ni Mungu pekee sasa hivi tunamwamini Mungu na ni Mungu ndo atakayenisimamia mimi kufika mbali.
Kwa hiyo kipi kitaanza maishani mwako? Utaanza kufanya kazi kidogo ya ukaguzi auditing, ama utaanza na masuala ya habari, ama taaluma ya auditing inaweza ikawepo, ila wewe katika kusaka mkate wako wa kila siku utajikita huku kwetu.
Auditing.
Nisiseme matarajio kwa sababu Mungu ndo mpanga kila kitu. Kwa hiyo yeah.
Mungu ndo anapanga, lakini kuna ile wewe mwenyewe unavyokuwa. Kwa sababu hata Mungu unaomba, Mungu nataka hivi. Sasa yeye ndo anaelekeza.
Mimi nataka vyote vyote bwana. Vyote vyote kote kote mimi nitapiga.
Unataka kujaza kibubu.
Ndio nachowapenda watoto wa sasa hivi
Yeah, nataka kujaza kibu.
Unataka, yaani wao wanataka vyote.
wenyewe, vyote vyote. Nikuhakikishie tu ndo kuna maokoto. Umesema wewe ni Simba, mimi ni Yanga.
Sasa unajua Messi hawa wanatuchanganya sasa hivi. Sisi tukiwa wadogo ulikuwa unachagua unataka soda ya kwenye chupa au ya kwenye glass.
Au
Sio unataka zote, unachagua moja.
sasa producer amesema kwamba ana zawadi yake kwa huyu mwana Simba kindakindaki ambaye Simba ipo kwenye damu.
Ndio. Okay.
Unajua pia akiwepo kwenye habari na Simba ikiendelea kuwa kwenye damu, baadaye anaweza akaja Simba Queens kule wapo, si ndio? Afisa habari, msemaji aka
Msemaji pia.
Lakini ndoto nifanye kazi ya Azam. Azam is everything.
Sasa okay, usimtoe kwenye reli, usimtoe kwenye reli.
Imeisha hiyo. Sisi miaka mingapi ijayo sisi tunaondoka hapo, akina Sumaiya ndio wanaobaki.
Nadhani interview yako ushaimaliza.
Siku hiyo ukija tu kwenye interview utaonyesha tu hiki kipande, usijali.
Yeah.
Azam TV, burudani kwa wote.